Hisia zangu kwa mtu kama huyu ni mtu sahihi kwa sababu ya uzoefu alionao ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, uzoefu wa nafasi mbalimbali ambazo ameshawahi kuzishika serikalini, na ni mtu ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele kukisemea Chama cha Mapinduzi, kukitetea Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli ni anatokana na Chama cha Mapinduzi. Lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola, na ili kutimiza lengo hilo huwa ni kwa umoja wetu, kwa maana ya viongozi wote na wanachama, makada na wakereketwa wa chama chochote cha siasa ikiwemo chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Wasira ni kiungo muhimu ambaye ameingia kwenye uongozi mkuu wa chama chetu katika kuhakikisha kwamba ile dhamira ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ya kushika dola inaendelea kuwa pale pale.
Okay. Ndio, siku ya leo sisi wana CCM tuna furaha sana kwenye mkutano wa leo uliofanyika mbele ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti, kumteua au kumtangaza makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa. Wana CCM wengi tumefarijika sana. Kwa hiyo Mheshimiwa makamu mwenyekiti mpya huyu ambaye leo hii tumempata na kutangazwa rasmi mbele ya mkutano mkuu, nadhani atatufanyia kazi kubwa sana kutokana na anavyoonekana. Ila wengi wa Tanzania tutamuelewa endapo atakavyoanza kazi zake za kimajukumu ya chama. Matarajio yetu sisi kama wana CCM Tanzania nzima kwa huyu makamu mwenyekiti mpya ataweza kutokana na uzoefu wake wa kazi au wa kiserikali wa muda mrefu. Ni mzoefu sana, hata mlivyomsikia CV zake Mheshimiwa Rais wakati anamuongelea, ni mtu ambaye yuko kwenye serikali muda mrefu. Alianza tangu miaka mingi na ana uzoefu mkubwa sana katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa imani yetu ambayo tumempa Watanzania na wana CCM, tuna imani kubwa hata tuangusha, na anaonekana ana afya nzuri, afya njema, na tutafika naye mbele, tutashinda uchaguzi 2025 kwa kishindo kikubwa sana endapo watu ambao hawatutarajia.